Vile mtu anasema nyumba ni choo. Ya amekulala chooni.
Alafu Masai maswali yake bwana Masai.
Ah, maswali yake ajabu kweli yani.
Yaani
Mtu mwingine anasema nyumba ya choo.
Sasa hizi.
Ah, mambo vipi?
Safi kwema.
Swali.
Kwema kwema.
Rafiki, hii ni mtoto au ni mkubwa?
Wewe. Akikusikia atakupiga mkubwa yule.
Anapiga mimi ile ile.
Hii ni mtoto bwana.
Eh?
Hii ni mtoto.
Hii mtoto anapiga mimi.
Wewe, mkubwa yule.
Hii mtoto.
Yule mtu mzima yule ana familia yake yule.
Huyo ni ngarai kabisa hiyo.
Yule ana
We, natoka Donyoroto kule. Hajawahi kuona mtu mdogo namna hivi. Mimi naona mtu kubwa na hivi. Mtu kubwa, mtu kubwa.
Oh.
Ina mtoto hii mtoto anasema mtu mkubwa. Hii
Ah, sasa
Hii mtoto bwana.
mtoto hiyo.
Yule mkubwa yule bwana yule wazazi wake itakuwa alimbemenda yule.
Amebemendwa.
Eh.
Hii nini bemendwa ndo nini?
Bemendo hujui?
Sijui hamna najua mimi.
Yaani mtoto kabla hajafikia umri wake mama yake amechukua tena.
Wewe imewekwa ingine.
Ikawekwa tena. Eh.
Oh, ya.
Wewe acha.
Inaua, naharibu.
Ah.
Oh ya, hii ni mbaya na Mungu atamana nataka namna hivi.
Alafu Masai.
Hii mbegu fupi Masai kumbuka.
Ah, ni kama ile mahindi.
Eh.
Ile nani? Ile ya kupeka soya pale.
Hapo, hapo Masai. Hiyo hiyo Masai.
Tunapanda nasema rafiki, hii ni muda mfupi, si ndio?
Eh, ndio hiyo.
Ni
Mbegu fupi hii.
Alafu Masai, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi nyi wa Masai nyinyi binadamu au wanyama?
Oh, kwa nini nauliza hivi?
Maana naona yani nikiangaliaga kwenye TV. Yaani wanavyozungumzia masuala wa wanyama pori na nyinyi mnatokezea.
Ah, kibi cha wanyama kile.
Eh.
Rafiki, oya yai. Eh, sikiliza, sisi ni kifutio. Sawa. Sisi ni kifutio. Sisi ni kifutio. Sawa. Wewe sisi ni kifutio. Kama nasema kifutio.
Kifutio? Kifutio cha kufutia futia hichi?
Hamna. Taifa hiyo iko na kifutio. Kuna wanyama, kuna watu wako na desturi. Eh, umesikia sikia ile Mr. Ibo naimba ile inadumisha mila.
Ah.
Mimi nimesoma, nimeenda Sardalama kule, nimeenda Buruguni, nimeenda wapi kule, sawa?
Eh.
Mimi wakati naenda kule, mimi naenda kutafuta akili ingine. Wakati naenda sasa ile mtu nakutana ule Sardalama, nakutana na mtu kubwa, mtu kubwa hivi.
Sasa.
Mtu amna napita hivi, napita hivi, napita hivi, mtu hivi, mtu hivi.
Eh.
Sasa wakati naenda kule mimi ikawa napata akili kwamba kumbe Masai inaishi na wanyama, iko simba hapa, ipo rangatunyi pale na nini pale, iko mnyama nini. Sasa sisi ule msungu kama anakuja anasema oyeyai, nataka uone ile kifutio.
Eh.
Sawa.
Eh.
Sasa wakati naonekana ile kifutio na yenyewe inasema ero, hii ndio kifutio yenyewe. Sawa, sisi ni kifutio ya nchi.
Hapo nimekuelewa.
Sawa.